Kikwete inaenda kujibu hilo, kwa sababu wao wanavyokuja wanakuja kwa kulipa hizo pesa za dola. Kwa hiyo uchumi wetu unakuwa na tunaanza kupata wagonjwa wengi sana. Hivi siku za karibuni, jana mfano siku ya jana, kuna wagonjwa waliotoka nje ya nchi zaidi ya 10, kitu ambacho sio cha kawaida cha wagonjwa. Kwa hiyo na hii inaleta makisio kwamba hata watu walio karibu na maeneo yale ya Jakaya Kikwete watakuwa na uchumi, kwa sababu wenye mahoteli wataweza kupangisha, lakini wanauza vyakula, wenye magari yatakodiwa, na kwa hiyo huu uchumi utakuwa sana. Na tumeweza vile vile kuwafundisha wanafunzi ambao wanakuja kwa ajili ya magonjwa mahututi kutoka nchini Rwanda na Zambia, ambao wapo karibu wanafunzi 50 wamekuja kujifunza kwenye taasisi yetu. Vile vile tumeweza kuwa na mashirikiano na taasisi nyingi duniani ambazo zimekuja, na hii ni kutokana na uwekezaji ambao umefanyika. Nchi nyingi zinataka kuja kushirikiana na sisi, kwanza kutoa hii huduma ya upasuaji na huduma ya matibabu ya tundu dogo au ya cath lab. Tuna watu wa Save the Child Heart ambao wako kutoka Israel wamekuja wanataka kushirikiana na tunashirikiana nao. Mending Kids ambao wako kule Marekani wamekuja kushirikiana na sisi, wanakuja huwa kama mnavyoona wanakuja kufanya zile upasuaji kwa watoto, wanaungana na madaktari wetu wanakuja. Wenzetu kutoka Australia vile vile wanakuja. Kutoka India tuna ushirikiano na hospitali nyingi sana za India, Apollo, BLK, Fortis Hospital nyingi sana wanakuja, wanataka kushirikiana. Na kwa sababu gani wanakuja? Kwa sababu wanachokuja wanakutana na taasisi ambayo ina vifaa vya hali ya juu ambavyo vina viwango vya kimataifa na madaktari ambao wana viwango hivyo. Kwa hiyo wanasema ni rahisi kuja kwetu na kuungana na sisi na kuwasaidia, wakati baadhi ya nchi hawawezi kuja. Wenzetu kutoka Saudi Arabia wamekuja na kuweza kufanya hivi tu karibuni University of New York University wamekuja, wanataka kushirikiana na taasisi yetu kwanza kufundisha, ili taasisi yetu itumike kufundisha kwa nchi zingine za Afrika. Kwa hiyo naweza kuona na jana tu mimi nilikuwa niko nao, nimejaribu kuongea nao, na kesho kuna profesa atakuwepo pale atatoa mada yake katika mambo ya utafiti katika taasisi yetu. Mwezi Mei mwaka huu wataalamu wale kwetu walikwenda nchini Malawi. Nadhani hii mliweza kusikia ndugu waandishi wa habari, ambapo tulienda kufanya ile outreach service au kwenda kwenye tiba mkoba nchini Malawi. Sasa tunafanya tiba mkoba ambayo nitakwenda kuielezea hapa nchini, lakini tulifanya tiba mkoba nje ya nchi. Na maana yake nini? Sisi tunachotaka kwenda ni kuwaonyesha watu taasisi yetu inafanya nini, ili watu wale wajenge imani na taasisi yetu. Tulienda Malawi na tuliweza kuona watu 724 ambao katika hao watu 537 walikutwa na matatizo ya moyo na watu 201 wanakuja nchini Tanzania. Kwa hiyo tuko sasa hivi kwenye mikakati, wameandikiwa hizo referral ili waweze kuja kupata matibabu ya upasuaji wa moyo, lakini matibabu ya tundu dogo. Kwa hiyo watu 201 ukizidisha kwa milioni 30, wakilipa milioni 30 kwa hela ndogo ndogo tu hiyo ambayo ni hela nyingi ambazo taasisi itapata, lakini ni uchumi ambao utaingia katika nchi yetu. Serikali iliweza kutupa ajira ya watumishi ambao waliajiriwa karibu wapya wa watumishi 64 wa kada mbalimbali.
Na wafanyakazi 95 walipandishwa vyeo katika madaraja tofauti. Wafanyakazi 50 waliweza kwenda katika masomo nje ya nchi katika mafunzo ya muda mfupi, lakini kuna wengine walienda kwenda kwenye mafunzo ya muda mrefu. Sasa kwenye taasisi yetu ni taasisi ina madaktari ambao wamepata elimu katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unakuta kuna waliosoma nchi za Ulaya, Israeli, India, kuna waliosoma hapa. Kwa hiyo kuna mix ya madaktari ambayo imepata katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana unakuta taasisi yetu ukija pale kutibiwa unaweza kukuta kuna mambo mengi sana, kwa sababu tumechukua ujuzi kutoka nchi nyingi mbalimbali. Na hii ilikuwa ni serikali iliamua kuwekeza tangu mwaka 2008, kabla 2008 watu walipelekwa India kwenda kusoma, kuna wale walipelekwa Israel, kuna wale walipelekwa Norway. Kwa hiyo serikali iliwekeza ili kuwapeleka hao wafanyakazi wakasome, na ndio sasa wamekuja na hayo tunayoyaona ndio yanayotokea. Ndugu waandishi wa habari, kwa mwaka huu wa 23/24 taasisi yetu ya Jakaya Kikwete imetengewa bajeti ya bilioni 66.5 kutoka bilioni 44. Sasa unaweza kuona jinsi gani serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inavyotaka kujenga afya za Watanzania. Hichi ni kiasi kikubwa sana tumetengewa kwenye bajeti hii. Na hii bajeti iliyotengwa, sisi tunakwenda kuimarisha mambo mengi sana. Kwanza tutaenda kuimarisha katika rasilimali watu. Tunataka taasisi yetu sasa tunaenda kwenda kubadilisha valve za moyo bila kupasua kifua. Na tunategemea kwenye mwezi wa 10 kama mambo yataenda vizuri, tutafanya operation ya kwanza ya kubadilisha valve bila kumpasua kifua, inaitwa TAVI procedure. Katika Afrika Mashariki na Kati hamna taasisi inayofanya, ni South Africa na nchi za kaskazini zaidi za Morocco na Tunisia ndio wanaweza kufanya hizo procedure. Lakini hata India kwenyewe ni hospitali chache sana zinazoweza kufanya hizo TAVI procedure, lakini taasisi yetu inakwenda kufanya, na hii ni hela ambayo Mheshimiwa Rais ametupa na tunaenda sasa kuongeza huo ujuzi. Lakini wiki iliyopita kwa mara ya kwanza taasisi yetu imefungua mishipa ya damu ya miguuni iliyoziba. Sisi tukishirikiana na madaktari kutoka Marekani, kutoka Minnesota University, tumeweza kufungua hiyo mishipa, na wiki ijayo tarehe 23 kunakuja madaktari kutoka India, watashirikiana na madaktari wa kwetu kufanya hiyo mishipa ya damu ambayo ilikuwa haijawahi kufanyika, na sasa tunaenda kuifanya. Na sasa hii itakuwa tiba endelevu, kwa sababu baada ya hapo madaktari wetu wataendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo watu wenye kisukari, watu wenye pressure, watu wanaovuta sana sigara wanapata sana hayo matatizo ya mishipa ile kuziba. Tumewapa jibu. Taasisi imewapa jibu. Na hii ni kazi ya nani? Ni kazi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuangalia. Tunataka miaka 5 ijayo, Mungu akitupa uzima, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ifanye heart transplant. Hiyo ndo sasa hivi tumeshaanza kuanza kujiandaa taratibu ili tuje tufikie kuweza kubadilisha moyo kwa wale watu moyo uliochoka. Kwa hayo ni mambo ambayo serikali yetu imewekea, kwa sababu hizi bilioni 66 ni hela nyingi sana. Kwa hiyo tunataka hayo yatokee na maandalizi yataanza kutokea. Ndugu waandishi wa habari, manufaa ambayo wananchi watayapata kupitia vipaumbele vya taasisi ya mwaka 23/24 ni pamoja na Kuzidi kuimarika kwa huduma za matibabu ya magonjwa ya moyo, kwani wataalamu wanazidi kuongeza ujuzi wao kama nilivyosema hapo awali, lakini tunakwenda vile vile kukamilisha jengo ambalo lina gharimu bilioni 3.5 pale. Ni hili ni jengo ambalo litatumika kwa ajili ya uchunguzi wa magonjwa ya moyo. Hili jengo linaenda kukamilika, tunategemea jengo hili kama mambo yataenda vizuri, tarehe 18 mwezi ujao tunakabidhiwa na wenzetu wa National Housing. Kwa hiyo tutaanza kufanya uchunguzi mbalimbali, lakini vile vile jengo hili litatumika vile vile kwa wafanyakazi kwa kupata ofisi. Tunataka wafanyakazi wetu wakae kwenye ofisi nzuri, yeah. Lakini vile vile katika mwaka huu tunakwenda kuongeza, kama mlisha kwenda pale kwenye taasisi, nilivyosema wagonjwa karibu 500 tunaona kwa siku. Tunakwenda kuongeza vyumba ili watu wakija pale, hatutaki mtu apoteze zaidi ya masaa mawili. Tunataka tumhudumie haraka, na tunaweka vifaa vingi ambavyo watatumia kitu kinachoitwa artificial intelligence, ambapo vipimo vinatoka kwa muda mfupi, na wagonjwa hawawezi tena kukaa kwa muda mrefu katika taasisi. Kwa hiyo kutakuwa na manufaa makubwa sana ambayo yataweza kutokea pale kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo tutakwenda kukamilisha hilo jengo na wananchi wataweza kupata huduma ambayo tunaitarajia. Taasisi itaendelea kusogeza huduma za matibabu za kibingwa za moyo kwa ile tiba mkoba, ambayo hii tiba mkoba inaitwa tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ya rais wetu. Taasisi ya moyo imekuwa inaenda inawafuata wananchi pale walipo. Wananchi wanatumia gharama kubwa sana, kuna wengine hawana uwezo, kuna watu wanatoka mikoa mbalimbali. Sisi sasa hivi kila mwezi tunakwenda kule mikoani. Tumeshaenda sehemu mbalimbali, tumeenda Geita, tumeenda Pwani, tumeenda Arusha, tumeenda Tanga, tumeenda Mtwara, tumeenda Lindi, tumeenda Unguja, tumeenda Pemba. Karibu wananchi 6,000 tumewahudumia. Na kuna wengine wakati tumeenda kule tumewakuta mishipa yao ya damu ya moyo imeziba, tukawasafirisha haraka na tukaja kuwafanyia operation, na sasa hivi wananchi wanaendelea. Kwa hiyo taasisi yetu itazunguka mikoa yote kwa huu mwaka unaokuja, tutazunguka mikoa yote, tunawafuata wananchi walipo. Hii ni ambayo inaitwa Samia Suluhu Outreach Program au tiba mkoba ya Samia Suluhu Hassan. Hiyo naomba wananchi mjieleze, waandishi wa habari muweze kueleza, na tutakuwa tunatoa hiyo ili wananchi wale wasiokuwa na uwezo badala ya kuja huku Dar es Salaam tunaenda kuwafuata. Lakini vile vile wakati tunaenda kule tunawafundisha madaktari wazawa walioko kule, tunawafundisha na tunatengeneza grupu la WhatsApp, tunawaelekeza nini cha kuweza kufanya. Tulivyoenda tumejifunza mambo mengi. Kuna vifaa vimewekwa kule na serikali ambayo imetumia hela nyingi, mashine za echo na ECG, tunakuta baadhi hawajajua jinsi ya kuzitumia. Sisi tukifika kule tunawafundisha jinsi ya kuzitumia zile vifaa, na sasa hivi mfano Geita kule Chato tumewafundisha sasa hivi. Tumepeleka na matechnician wako kule. Sasa hivi Chato watu ile kitengo cha moyo kiko kule, kinaendelea, na tunaenda kila mkoa tunaweza kufanya mambo kama haya. Ninaomba nimalizie taarifa yangu kwa kuwakumbusha wananchi yafuatayo, kwamba wanaweza kuepuka haya magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo ni magonjwa yanachangia vifo vingi sana. Watu wengi wanapoteza na maisha yao, hasa vijana. Tumeanza kuona watu wadogo kabisa wenye umri wa miaka 30 wanaanza kupata mshtuko ghafla wa moyo au heart attack. Kwa hiyo ningeomba niwakumbushe wananchi kwa kufanya mazoezi. Ukiweza kufanya mazoezi kwa muda wa nusu saa tu katika siku tatu katika wiki, utaweza kujiepusha na haya